Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mwandishi wa kitabu hiki Saidi Mwema, kama ilivyowasilishwa na waliochambua kitabu hiki kuanzia wazo lenyewe lakini na chapters zake zote, anawasilisha ujuzi, maarifa na weledi uliosheheni uzoefu wake kama mkuu wa zamani wa Jeshi la Polisi nchini kuhusu mabadiliko ambayo yanaweza kubadili utendaji wa polisi katika majukumu yao ya kusimamia usalama wa raia na mali zao. Mwandishi wa kitabu Saidi Ali Mwema ni mwenye kuona mbali na amezingatia mabadiliko ambayo Jeshi la Polisi linatakiwa kuyafanya ili kuendana na mabadiliko ya kidunia katika nyanja zote zinazohusu usimamizi wa sheria katika ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sote tunatambua kwamba usimamizi wa sheria pamoja na ulinzi wa watu na mali zao kimataifa, kikanda na kitaifa unabadilika kwa kasi sana kutokana na kuibuka kwa aina mpya za uvunjaji wa sheria. Ifahamike kwamba mabadiliko katika utendaji wa uhalifu yanakwenda sambamba na maendeleo ya kiteknolojia na mahusiano yanayobadilika ndani ya umma ambayo nayo yanabadilika kila wakati. Kwa hiyo kanuni za msingi za kazi ya polisi na wadau kwa upande mmoja na serikali kwa upande wa pili nazo zinapaswa kubadilika ili kukabiliana na mabadiliko haya. Wakati huo huo kudumisha taaluma, fikra mpya, zana mpya, mbinu mpya na mikakati tofauti ya polisi. Moja ya mbinu hiyo iliyo ya msingi kuliko zote ni polisi kujenga imani ndani ya umma na umma kujenga imani ndani ya jeshi la polisi. Shamiri kwa mfano, wizi wa pesa kupitia mtandao, ugaidi, biashara ya kusafirisha binadamu, fedha haramu, uhalifu unaovuka mipaka ya nchi moja kwenda nyingine, biashara ya ngono kwa watoto wadogo, uhalifu wa kuua mifumo ya kompyuta, wizi wa kitaaluma, kushamiri kwa visa vya kuporomoka kwa maadili yanayohusisha mapenzi ya jinsia moja, matumizi ya dawa za kulevya pamoja na kutishia watu kutumia mitandao ni baadhi ya aina mpya za uhalifu ulioletwa na teknolojia mpya ambao unahitaji jeshi la polisi pia kujipanga upya. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi na usalama, imefanya mengi katika kuboresha jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kwa upande wa jeshi la polisi, ndani ya miaka miwili Mheshimiwa Rais amefanya mengi makubwa na mnayafahamu ninyi mnaotoka kwenye jeshi la polisi. Ajira mpya zaidi ya 7,000 katika miaka hii miwili, vyeo maofisa zaidi ya 1,000 kupandishwa vyeo, ametoa mafunzo kazini kwa wakaguzi, kwa maafisa wakaguzi na askari zaidi ya 5,000, ametoa fedha zaidi ya bilioni 4.8 kwa ajili ya sare za jeshi la polisi, bilioni 2.5 kwa ajili ya jozi za viatu. Jeshi imetoa fedha nyingi kwa ajili ya ununuzi wa vitendea kazi yakiwemo magari, pikipiki na silaha, lakini pia na ujenzi wa majengo ya kuwezesha askari wetu wakae maeneo yaliyo salama na bora zaidi.
Kwa hiyo nimeamua kuandika kitabu kama zawadi kwa jamii yangu. Katika kitabu hiki mmesikia historia ya nchi yetu, jeshi letu la polisi lilivyoweza kwenda wakati linafanikiwa, wakati lina changamoto na mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo kitabu changu ambacho ni kitabu chetu kina lengo moja: natoa zawadi ya urithi kwa taifa langu. Zawadi ya pili kupitia kitabu hiki ni hazina ya maarifa, ujuzi, uzoefu na mbinu. Kwa hiyo this book on the one hand is a heritage to my country. What can I offer to my country after working all this time, after being trained with all these people? Then I offered it that just this is a token of what good you have done to me. But it is a treasure to my country on knowledge, Experience, skills, methods acquired so that we can share for the future generation.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.